Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-ilma nuran yudhi'u al-quluba wal-uqul wa rafa'a bihi aqwaman wa ja'alahum a'immatan yuhtadi bihim wa faddala al-ulama'a ala sa'iri al-'abidin wa ja'ala talaba al-ilmi fariidatan ala kulli muslimin wa muslimah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan tuniru ad-darb wa tathabbatu al-qulub wa taqirru ila Allah zulfa. Wa ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah rahmatan lil alamin wa qudwatan lis-salikin wa mualliman limurabbin, sallallahu alayhi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahbihi ghurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, faya ayyuhal muslimun, usikum wa nafsi muqassiran bitaqwallahi ta'ala, fa innaha wasiyatullahi lil awwalin wal akhirin. Faqala ta'ala: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu juu ya suala zima na zito la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika wamefuzu wale ambao wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, katika mwezi huu ambao tunaumaliza, mwezi wa Julai, mwezi wa Kizungu, kuna tukio moja limetokea ambalo linahusiana na vijana wetu, watoto wetu waliokuwa wamefanya mitihani yao ya kidato cha sita, matokeo yao yalitoka, na hivi sasa vijana wanajiandaa na kuomba kwa ajili ya kuendelea na masomo yao. Khutba yetu ya leo tutaangazia kidogo kuhusu nafasi na wajibu wetu sisi kama jamii kwa vijana hawa ambao wanakwenda kuendeleza masomo yao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika Suratul Baqara aya 30, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah alipokuwa anataka kumleta Nabii Adam katika ulimwengu, aliwaambia malaika, hakika mimi nataka kujalia ardhini kuwa na khalifa, yaani kiongozi ambaye atazisimamia sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla hajamleta Nabii Adam, baba yetu Adam, katika ulimwengu, kwa sababu anajua ukhalifa unahitaji hikma, ukhalifa unahitaji uadilifu, ukhalifa unahitaji kusimamia sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anatuambia, wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum 'ala al-malaika. Kwa hivyo kabla ya Allah hajamleta baba yetu Adam ulimwenguni, kwanza anamfundisha, anampa elimu. Hili linatuonesha umuhimu wa elimu katika kuwajenga vijana wetu, katika kuijenga jamii yetu, katika kuwajenga viongozi wetu wa baadaye, ili kuja kusimamia uadilifu, ili kuja kusimamia sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa ulimwenguni. Kwa sababu khalifa ni msimamizi wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kwanza Anamuelimisha, anampa elimu baba yetu. Na hili ndilo ambalo lilimtofautisha Nabii Adam na malaika. Malaika walipoambiwa ambiuni biasmaihim, naambieni basi nyinyi mlisema, mlitoa hoja nyingi, sasa niambieni majina ya vitu hivi. Wakasema qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Kwa hivyo elimu inakwenda kumtofautisha Nabii Adam na nani? Na malaika. Mtoto nani? Nabii Adam anapata sharaf kwa sababu ya nini? Ya elimu. Kwa hivyo tunaona kwamba umuhimu wa elimu katika kuleta mabadiliko katika nini? Katika jamii. Sasa vijana wamepasi, nipi jukumu letu sisi kama jamii? Lakini kabla ya kwenda huko, tumwangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuzungumza nini kuhusiana na suala la elimu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ukisoma katika Suratul Mujadala anatuambia yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah Subhanahu wa Ta'ala huwanyanyua wale ambao wameamini miongoni mwenu na wale ambao wana elimu, Allah huwanyanyua daraja nyingi sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyozungumzwa na Abu Darda, Mtume anasema man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Kila Muislamu anatamani aingie katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila Muislamu anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amuingize katika pepo yake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba yoyote yule ambaye atashika njia na njia yenyewe ikawa ni kutafuta elimu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsahilishia mtu huyu kuingia katika nini? Katika pepo yake. Sasa ni elimu gani? Ni elimu ambayo itakwenda kumjua nani? Kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni elimu ambayo itamfanya yule ambaye ameelimika kuja kusimamia sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elimu ambayo hajulikani Allah, hata akawa na digirii ngapi, hiyo elimu ni nini? Ni bure. Elimu sahihi ni ya kumjua nani? Ni ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa vijana wetu wamepasi, wanaenda katika vyuo vikuu. Vyuo vikuu kuna changamoto kubwa kabisa. Changamoto moja kubwa ambayo vijana wetu wanakumbana nayo ni uhuru mkubwa ambao wanaupata wakiwa katika vyuo vikuu. Aliondoka nyumbani, kuna wazazi wake ndio wanamsimamia. Sasa anakwenda maisha yake peke yake. Kama alikuwa anasali, kama ulikuwa ukitoka unamwambia twende msikitini, huku hana mtu wa kumuongoza. Kwa hivyo tusipoandaa mikakati mizuri, tusipoandaa njia nzuri, kijana anaweza kurudi na digirii yake, lakini ikawa ni digirii ambayo haina manufaa kwa jamii yake. Ni digirii ambayo tukimpa mradi wetu atatuibia, badala ya kutujengea barabara ambayo itaweza kudumu kwa miaka. Tukimweka hospitali, vijana ambao wamekwenda kupata ujauzito, yeye atakwenda kutoa ujauzito ule. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakumjua nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu huyu tukimpa katika idara nyingine, badala ya kuwatendea haki watu, atakuwa ni wenye kufanya nini? Wenye kuwadhulumu. Kwa hivyo changamoto moja ni hiyo ambayo vijana wetu wanaipata. Lakini wanapokwenda katika vyuo, kuna falsafa nyingi ziko. Wanaweza kupata walimu ambao wanawapa falsafa ambazo ni ngeni kwa wao. Mwalimu anaweza akaja darasani akamwambia kwamba kuna falsafa hii ya kwamba hakuna Mungu. Kijana huyu asipokuwa na mwelekeo mzuri anaweza kubadilika. Na hizo si hadithi, ni mambo ambayo yanatokea. Kuna baadhi ya vijana wetu wanapoingia katika vyuo vikuu, basi wakipata vishawishi huweza kubadili dini zao.
Kuna suala zima la maendeleo haya ya teknolojia. Teknolojia ni jambo zuri, lakini lisipotumika vizuri imekuwa ni nini? Vijana wengi wanaingia katika masala ya kubeti, wanacheza kamari, ambapo huku nyuma alikotokea hakuwa na kawaida hiyo. Sasa haya yote ni changamoto ambazo zinawakumba vijana wetu wanapoingia katika nini, na sababu kubwa ni ule nini, ule uhuru ambao wameupata. Vijana wanapokuwa katika vyuo vikuu, baadhi yao pia huangukia katika kukosa nini, kusali, na kuwa ni watu ambao wanakwenda katika madisko na vitu ambavyo ni vya haramu, mpaka kulewa, vijana wanalewa. Sasa haya yote watakaporudi, ikiwa tutakuwa hatukuandaa mikakati mizuri, tusitegemee kwamba watakuja kuwa nani, watakuja kuwa makhalifa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa watakuja kuwa auliya ash-shaytan, watakuja kuwa ni watu wa shaytan, badala ya kuwa nini, auliya Allah, baada ya kuwa ni nani, wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tusione kwamba vijana wanakwenda tu, sisi kama jamii ni lazima tuandae nini, mipango ya kuhakikisha vijana wetu tuwajue kwanza wanaokwenda ni nani, wanakwenda vyuo gani, wanasomea nini na wanafanya nini. Haya ni muhimu sana kuweza kuyajua. Na tunapozungumza jamii, siku zote huwa tuwapointi kwenye nini, kitu kitovu ambacho chasimamia jamii ambao ni nani? Ni msikiti. Kwa hivyo msikiti waumini wake ijue kwamba katika mwaka huu wanaokwenda vyuoni ni watu wangapi, wanakwenda kusomea nini, wanafanya nini huko. Tukisema ni yao watarudi, lakini watakarudi nayo yatakuwa ni ya kuja kuvunja katika nini, katika jamii. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika kuwasimamia vijana wetu, ili vijana wetu hawa wanapokwenda katika masomo yao yawe ni masomo ambayo yanaweza kuleta mabadiliko katika jamii, mabadiliko ambayo yatausimamisha Uislamu na itaitoa jamii katika kiza na kuingiza katika nuru ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaitaka. Waqala azza min qailin alim wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim a'udhu billahi minash shaitani rajim yarfa'illahu alladhina amanu walladhina utul ilma darajat barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wadh-dhikril hakim aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat wa bihi nasta'inu ala umuri ad-dunya wad-din wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ajma'in. Amma ba'd, fa ya ayuha an-nas usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, tumeona katika hutuba ya kwanza namna ya kuweza kuwaengaenga vijana wetu wanapokwenda katika vyuo vikuu, wanapokutana na changamoto zao, basi sisi kama jamii ni lazima tuweko nyuma yao. Na kwa nini tuwe nyuma yao? Swala linakuja kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachunga na nyote mtakwenda kufanya nini? Mtakwenda kuulizwa juu ya yale ambayo mmekuwa mkiyachunga. Kwa hivyo watoto hawa vijana wanapokwenda, changamoto hizi kwa kweli Zisiposimamiwa vizuri, zisipoandaliwa mipango mizuri, tunaweza tusipate vijana ambao tulikuwa tunawategemea. Vijana wanaweza wakenda wamehifadhi Qur'ani wakiwa bado wanahifadhi Qur'ani. Ametoka hapa amemaliza form 6, ana msahafu mzima, lakini akirudi amemaliza digrii yake ya kwanza hana kitu. Tukaanza kumlaumu yeye, lakini kumbe watu wa kulaumiwa ni nani? Ni sisi. Sisi tuna wajibu wake kwake. Kwa hivyo nini cha kufanya kama jamii? Lazima kama jamii tuwe na vikundi vya kuwasaidia hawa vijana. Kwa mfano hivi sasa wanaomba, lakini hajui anaomba kozi gani. Wengine wameemewa manake. Kwa hiyo ni vyema kutafuta kuwa na vikundi kama msikiti, wataalamu wamo katika misikiti, kusimamia kuwaita vijana hawa na kuweza kuwasaidia, kwa sababu katika jamii kuna mashaka mbalimbali na tunahitaji wataalamu mbalimbali. Tutakapomsaidia kwamba nenda kachukue kozi hii kwa sababu tunahitaji 1 2 3, atakapokwama akarudi kwetu tukaweza kumsaidia, tutakuwa tumefanya jambo ambalo ni zuri kabisa. Lakini vijana wengi kwa sababu wanakuwa ni vijana wako katika age ambayo ni mbaya kabisa, basi tunahitaji kuwa na sehemu ambayo watapata ushauri juu ya masomo yao na yale ambayo wanayapitia katika masomo yao. Wakati mwingine watoto vijana wetu wanatoka katika familia ambazo ni ngumu kabisa, ngumu sana. Inafika wakati mtoto anaacha masomo kwa sababu ameshindwa kumudu gharama za nini? Za masomo. Lakini sisi wanajamii hatufanyi nini? Hatujui. Hatujui kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man la yahtamu bi amri almu'minina falaysa minhum, yule ambaye haguswi. Na huwezi kuguswa na jambo kama hujalifanya nini? Hujalifuatilia. Lazima kwamba uandae mipango ya kulifuatilia. Kwa hiyo kuna watoto wanashindwa kabisa. Unafika wakati wa mitihani, watoto wengine wanaambiwa usifanye mitihani kwa sababu hujalipa. Nyumbani mzazi hana uwezo. Yakiwakuta watoto wa kike kama hayo, anapata mtu anamgharamikia, inakuwa anamfanya bibi wake. Tunalaumu kwamba watoto wameharibika, lakini kumbe sisi jamii ni sehemu ya uharibifu wa vijana wetu. Lakini vijana hawa ni lazima tuwajengee mazingira. Wanapokwenda, wakirudi wakati wa likizo. Vyuoni katika mwaka kuna likizo mara mbili. Likizo ndogo ya katikati, lakini kuna likizo kubwa. Kwa mfano kama hivi sasa vyuo vingi vinafungwa hivi sasa, na takriban miezi miwili, miezi mitatu, watoto vijana hawa ambao wako nini vyuoni watakuwa wako mitaani. Lazima tuandae programu wanaporudi kuweza kuwatumia vijana hawa, kuwaweza kuwatumia katika mambo ya kijamii, kama ni kuwasaidia ndugu zao walio katika madarasa madogo, kama ni kusaidia katika kuusafisha mji wetu, kama ni kusaidia katika kuwasaidia wale ambao wanahitaji mahitaji yao. Yote haya yatawajenga wao kujua wajibu wao katika nini? Katika jamii. Kama ni kijana ambaye amehifadhi Qur'ani, akirudi wakati ule tunamwekea ratiba, bwana, sala ya alfajiri utakuwa unatusalisha, sala ya magharibi ni yako, sala ya isha ni yako, au siku fulani ni yako, siku fulani ni yako. Hapa tutakuwa tunajenga ukaribu na hawa vijana. Watakapokwenda watajua kwamba sisi tuna wajibu kwa jamii. Wakirudi wanarudi katika jamii yao. Vijana hawa tukiwalea katika mazingira kama hayo, itakuwa ni rahisi kupata lile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia malaika wake, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kujalia nani?
Kiongozi ambaye atasimamia nini? Sheria zangu wapi? Ulimwenguni. Shairi mmoja kwa kumalizia anasema, ashababu kasafina. Hawa vijana tunaowazungumza ni kama nini? Ni kama jahazi fil bahari, iliyoko katika bahari. Vijana ni kama safina iliyoko katika nini? Imma antusaqa birihin saliha, ama jahazi hii ipate nini ikiwa baharini? Ipate upepo mzuri kabisa, safari wenye kheri, safari burda kabisa. Wa imma, ama antughraqa, ipate na nini? Na gharqa fi amwaji alfitani, kwa mawimbi ya nini? Ya fitna. Mawimbi ya fitna ni haya tuliyoeleza. Akutane na watu wamtumie kama ni nani? Ni drug dealers. Achukue madawa ya kulevya, wamtumie yeye kama ni nani? Ni mtu ambaye atafanya biashara ambazo sizo. Hayo ndio mawimbi yenye kuharikisha vijana wetu. Akutane na watu wamtoe katika nini? Katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, turudi. Bado tuna nafasi ya kuhakikisha vijana wetu tunakuwa nao, tusiwaache kabisa, tusiwaache. Tutakapowaacha watakwenda kutushtaki mbele ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na siku zote husema kwamba msikiti una nafasi kubwa katika nini? Katika hili. Vijana wamo katika mitaa yetu, tunaswali nao, muhimu tuweze kuwaandalia mazingira ya kuwaita na kuwajua. Tukijenga utaratibu huo, Allah Subhanahu wa Ta'ala naye atafanya nini? Atakuwa pamoja sisi. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Allah yu pamoja na yule ambao waamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na wale ambao wafanya nini? Wanafanyiana wema. Hakuna wema ambao utamfanyia mtu kama kumuongoza katika kupata elimu yake ambayo itakuwa ni sahihi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe katika kuyatenda yaliyo mema. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala wale ambao wako vitandani, wale ambao wako majumbani hali ya kuwa hawawezi, Allah Subhanahu wa Ta'ala awape shifa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala wale ambao wametangulia mbele ya haki, Allah Subhanahu wa Ta'ala awasamehe makosa yao. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala vijana wetu hao ambao wanajiandaa kwenda katika vyuo vikuu na college nyingine, Allah asahilishie katika elimu zao, awape elimu yenye manufaa hapa ulimwenguni, wawe ni vijana ambao watarudi na kuujenga umma wa Kiislamu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wallahumma anil khulafa'il arba'atil kiram Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sahabati ajma'in. Allahumma ayyid al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimina fi mashariq al-ard wa magharibaha ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar. Qumu ila salatikum yarhamkumullah wa aqimis salah.